Kuweka msingi ama kwa jingine foundation. Haleluya!
Amen.
Andika hapo juu foundation ama msingi. Foundation ama msingi. Praise the living God.
Amen.
Msingi is very important. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingi ndio mwanzo wa kujenga. Msingi ndio mwanzo wa kujenga. Haleluya! Hauwezi ukajenga nyumba pasipo msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu sasa kunalingana ni nyumba gani yenye unajenga. Kama unajenga ghorofa, msingi wake ni tofauti, na pia hiyo ghorofa la lazima ijulikane ni ghorofa kiasi, ni ghorofa inatoshanaje, ni ghorofa moja ama ni mbili ama ni tatu ama ni ghorofa 50.
Yes.
So katika ujenzi wako msingi ndio utasema unajenga nyumba kiasi gani.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So foundation is very important. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu Wakristo wengi kenye wamekosa ni kitu kinaitwa msingi. Haleluya.
Amen.
Nadhani litakuwa neno nzito, lakini halitakuwa nzito sana. Wewe unipatie tu masikio na Biblia yako na kalamu. Praise the living God.
Amen.
Sasa nataka Mungu anijalie kufundisha hili neno. Msingi. Ukitaka kujenga nyumba kama hii, iko na kiwango cha msingi wake, na katika hiyo msingi ya hiyo nyumba kuna chuma imewekwa chini ya hiyo msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika ndani ya hiyo chuma kuna ile simiti kiasi na mchanga na kakoto yenye ilikorogwa ili ianze ile msingi. Haleluya.
Amen.
Na baada ya kuweka hiyo msingi, ndio sasa wakaanza kujenga mawe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya kujenga mawe ndio ikasimama ikaitwa nyumba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hakuna mtu anaweza akajenga nyumba pasipo msingi. Kwanza lazima msingi utangulie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Wakristo wengi kwa leo hawana msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mwenye alipokea wokovu tu juu juu na hana msingi. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu tu alipokea tu wokovu tu akajua hata tu nipokee, lakini misingi haiko. Ndio manake anaweza akabeberushwa na chochote kile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani kuna wale mnasikianga kuna nyumba imeanguka, kuna nyumba ya ngorofa imeporomoka, kuna ngorofa serikali wamesema hii ngorofa hapana, itaishi watu because wameiangalia wakaona imepata crack. Na wanapouliza kwa nini imepata crack, wanasema msingi wake ndio haukusimamishwa vilivyo. Haleluya!
Amen.
Ama msingi wake haukujengwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For example, ukienda pale feri, wachana na hizi zinaitwa Recon Towers. Kuna ingine kwa next mkono huu, ile ngorofa iko na miaka mingi, lakini haishi watu, serikali ilisimamisha. Lakini ukiangalia imejengwa standard. Hata ukiwa huku nje unasema hii ngorofa imejengwa standard. Kwa nini haifanyi kazi? Kwa nini watu waishi ndani yake? Kwa sababu serikali zimeweza juu ya kitu kinaitwa msingi wake ulikuwa mbaya. So huwa ina kila kikubwa sana ndani inaonekana. Wanasema any time inaweza ikaanguka. Praise the living God.
Amen.
So msingi is very important kwa wokovu, kwa marriage, kwa business. Hallelujah.
Amen.
Lazima uweke msingi. Nataka nianzie na kitabu cha Ezra. Ezra 3. Kitabu cha Ezra 3. Naomba tuandike hii. Hii hata ukienda nyumbani utakuwa unaenda unarudia hii maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kurecord, record pia. Ukirudi kwa nyumba tu unasikiliza tena. Uanze kujifunza tena. Ezra 3. Nataka nianzie pale mstari wa 12. Inasema, bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa bari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza. Nyumba ya kwanza. Alafu anasema wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipiga kelele za furaha. Alafu anasema 13, hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu, maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu na kelele zao zikasikika mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wakati nyumba ya Bwana ya kwanza ilipowekwa misingi yake, ilipowekwa misingi yake, maandiko inasema watu walipoona nyumba ya kwanza ya Bwana imewekwa misingi yake, watu walipiga kelele na kushangilia kelele za furaha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza uliza, kwa nini watu walilia? Ama kwa nini watu walishangilia? Kwa nini watu walipiga kelele? Ni kwa sababu ya ule msingi wenye uliwekwa.
Amen.
Na unaweza shindwa, ni nini kilifanya washangilie sana? Hii msingi imewafurahisha na nini? Walijua katika nyumba ya Israeli imewekewa msingi wa dhamana, imewekewa msingi wa ajabu, imewekewa msingi wa kutetea nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wana wa Israeli wanasema tulishangilia makuhani, Walawi, nyumba ya Israeli kwa sababu ya msingi wa nyumba ya Bwana. Haleluya. Unajua kuna kitu nataka nifunze hapa leo. Ukae ukijua wewe ukiwa Mkristo unastahili ufanye nini ndio upate kusimama kwa njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikosa msingi wa wokovu, baadaye kutakuja dhoruba kubwa na itakubeba. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa msingi wa maombi, baadaye kutakuja dhoruba kubwa, utaacha kuomba. Ukikosa msingi wa imani, baadaye kutakuja mawimbi yatakubeba na imani itashuka. Na many Christianity today hawana msingi katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona hata kwa ndoa zetu zinawimba sana, kwa sababu hiyo ndoa ukizunguka ukiangalia sana msingi wake ulikuwa ni nini?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu walioana kwa kudanganyana. Haleluya.
Amen.
Kuna watu walioana kwa kudanganyana. Hiyo time wakati mlikuwa mnachumbiana, kudanganyana, hiyo msingi ya hiyo ndoa sio msingi thabiti, because pale mwanzo mliweka msingi wa uongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, kwa nini haiwezi ikakuwa msingi thabiti? Maana mlitongozana. Wacha nitumie neno la kisasa. Kwa kudanganyana. So the moment unaendelea kuishi, unapata huyu mtu alikwambia mimi ni daktari, lakini the moment unaendelea kuendelea, mnaenda kuishi, unapata ni jamaa wa mkokoteni. Haleluya.
Amen.
Wakati mlikuwa mnachumbiana, mtu anakudanganya na kuambia, mimi nafanya kazi kwenye ofisi fulani. Lakini baadaye the moment unaendelea kuishi, unapata yeye anafanya kazi kwa manispaa. Haleluya.
Amen.
Sasa utakapogundua hiyo kitu, hiyo ndoa inaanza kuimba kuanzia hiyo siku. Because misingi yake ilikuwa ni misingi sio ya kweli. Hallelujah.
Amen.
I understand me.
Yes.
Ndipo sana kuta ndoa zingine zinafika mahali zinavunjika. Why? Misingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine anakudanganya na kuambia, kwetu sisi ni mata aja. Kwetu hatukosi chochote. Kwetu tuna kila kitu. Babangu ni tajiri mkubwa sana. Misingi yake hiyo ndoa ilianza misingi ya kudanganyana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Misingi ingine, kuna ndoa zingine misingi yake ilikuwa ni pesa. Uliolewa kwa sababu uliona mwanaume ako na pesa. Haleluya.
Amen.
Ulioa kwa sababu ulijua kwa kina huyu msichana kwao kuna pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ndoa misingi yake ni misingi ya pesa. Siku ile kutakuja dhoruba ya umaskini, ndoa inavunjika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Because ile misingi sio thabiti, sio misingi ya kujenga ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna watu walipokea wokovu kwa sababu walikuwa wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu alipokea wokovu ili akapate muujiza fulani. I understand me. Kuna mtu alipokea wokovu akiwa kanisani ili siku ile atakufa azikwe na kanisa. Haleluya.
Amen.
Sijui kama mnanipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka upate hii misingi na izungumzia hapa. Kuna mtu aliokoka ili wakati atakufa azikwe na kanisa. Na kuna mtu aliokoka kwa sababu aliona hiyo kanisa kuna mrembo fulani. Na kuna mtu mwenye aliokoka kwa sababu ameona kuna kijana fulani anaenda kanisa fulani na anamtaka. Hiyo misingi yenye ulianza nayo sio misingi kamili, sio misingi thabiti.
Yes.
Leo hii udhuruba ikitokea, wale ni wale watu nakutanga wanayumbayumba na makanisa. Why? Kwa sababu misingi yao si thabiti. Praise the living God.
Amen.
Misingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo kwa nyumba yako leo, misingi gani unaweka kwa nyumba yako leo? Ama misingi gani unawekea watoto? Baba akiwa mlevi kwa nyumba, Bwana Yesu asifiwe, anakuja na gunia ya muguka, anakuja na sigara, anakuja na bangi na pombe kanusu, alafu anakunywa mbele ya vijana wake na wasichana wake.
Amen.
Ile misingi yenye anaweka kwa watoto ni misingi ya ulevi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa baba ni kahaba, ni mtu wa kubadilisha wanawake kila siku na watoto wake wanaona, ile misingi yenye anaweka kwa watoto wake ni misingi ya umaraya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Misingi. Ikiwa kwa ndoa mnapigana mbele ya watoto wakiona, ile misingi yenye mnaweka ni misingi ya vita.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wanaume anabadilisha skati, kila mwanaume akiona mwanamke mnono amechukua.
Amen.
Akiona mwanamke mwembamba amechukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiona mwanamke mweupe sana amechukua. Akoradhi agharamike pesa yote.
Na hiyo kuna watoto wanaona hiyo misingi yenye unaweka, kijana atakuwa akijua wanawake wote ni wangu duniani. Nani aliweka hiyo misingi? Ni mzazi. Praise the living God.
Amen.
Kwa hivyo kenye nazungumzia leo ni misingi. Hata sisi kuna misingi yenye tuliekewa na wazazi wetu. Wengine tumewekewa misingi ya kichawi, wengine tumewekewa misingi ya ulevi, wengine tumewekewa misingi ya vitina, wengine tumewekewa misingi ya ukahaba, wengine tumewekewa misingi ya taraka. Misingi ya taraka. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mtu ameolewa boma karibu 7 kwa saa hii. Na si ati hapendi kukaa kwa ndoa. Ni venye tu akisonga ile misingi yenye iliyowekwa pale sio imara ya kusimamisha ndoa.
Yes.
Ni misingi inaanza ndoa vizuri, lakini ikifika mahali inavunjika na inaisha. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wakasema, wakashangilia kwa furaha na kilio kikubwa. Si kwa sababu walishangilia bure, waliona kuna misingi ya amani imewekwa nyumba ya Israeli. Kuna misingi mizuri imewekwa kwa nyumba yetu. Kuna misingi mizuri imewekwa kwa nchi ya Israeli.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Msingi. Hallelujah. Anasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Genesis, Mwanzo 6, Genesis 6, itaanzia pale 14. Kama umefika nisomee kidogo hapo. 14 mpaka 17.
Mwanzo 6:14 mpaka 16 inasema, ujifanyie safina ya mti wa mvunje,
Ujifanyie safina ya mti wa mvunje,
fanya na vyumba ndani ya safina,
fanya na vyumba ndani ya safina,
ukaifunike ndani na nje kwa lami.
ukaifunike ndani na nje kwa rami.
Hivi ndivyo utakavyoifanya:
Hivyo ndivyo utakavyoifanya.
mikono 300 urefu wa safina,
Mikono 300 urefu kwa safina,
mikono 50 upana wake,
mikono 50 upana wake,
na mikono 30 kwenda juu kwake.
na mikono 30 kwenda juu kwake.
Uifanyie safina mwangaza,
Uifanyie safina mwangaza,
ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja.
ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja.
Ukautie mlango wa safina na katika ubavu wake.
Ugeukie mkono wa safina na katika mbavu wake.
Ukaufanyie dari tatu,
Ukafanyie ndari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu.
ya chini, ya pili na ya tatu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Maana tunaona kuna watu wameanza kulala katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akaambia Nuhu, mwisho wa mwanadamu umefika.
Yes.
Mwisho wa kila mtu mwenye mwili umefika. Na Nuhu akaambiwa na Mungu ya kwamba tengeneza safina. Praise the living God.
Amen.
Manake Mungu akaongoza Nuhu kwa kuweka misingi ya safina.
Yes.
Haleluya. Na hii misingi ilikuwa kuokoa kila mwenye atakubali kuokolewa.
Amen. Amen.
Na Mungu akapatia Nuhu direction ama vipimo vya kuweka misingi. Praise the living God.
Amen.
Unajua wakati unapoweka misingi kwa nyumba yako, lazima uangalie ni vipimo za aina gani nitafanya ili niweze kuweka msingi unaokubalika.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Vipimo ni vipi? Vipimo ni sio unajiangalia unasema Yenye huwa nafanya mbele ya watoto akistahili. Praise the living God.
Amen.
Kenye nafanya mbele ya watoto wangu akistahili. Maneno yenye huwa ninasema mbele ya watoto haistahili, kwa sababu hutaki mtoto wako akae kama wewe, unataka akae vizuri. So lazima upime maneno unayoyasema, lazima upime kiwango cha kuongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima upime vile utakaa kwa nyumba yako ili uweke misingi thabiti. Praise the living God.
Amen.
Ili misingi ya wokovu isimame, ni lazima uangalie pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu akaambiwa jenga safina mkono upande urefu mikono 3, pande hii kwa urefu mikono 50, alafu weka kinara cha taa juu, alafu weka kila mahali lami. Wakati Nuhu alikuwa anaambiwa hivyo, hakuwa anajua hii kitu ninaambiwa nifanye hivyo kitakuja kuingia kina nani, maana ni kikubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kikubwa, nani wataingia kwa hii misingi? Kwa nini natengenezwa ikuwe strong? Kumbe hii misingi ilikuwa ya kubeba ndovu. Haleluya!
Amen.
Ilikuwa ya kubeba nyani, ilikuwa ya kubeba jirafu, ilikuwa ya kubeba simba, ilikuwa ya kubeba ile inaitwa buffalo, vitu vizito kuliko wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ile misingi yenye unaweka leo, lazima uangalie hii misingi, hii misingi itanisaidia vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, wacha nishuke hapa, nadhani ndio utaniona vizuri. Hapo jua unione vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingi, usipoweka msingi thabiti, hapa mbele kuna dhoruba. Haleluya.
Amen.
Na hii dhoruba itakapokuja, yule msingi wenye uliweka si mzuri, utakuangusha. Haleluya.
Amen.
Usipoweka misingi thabiti kwa imani, hapa mbele kuna janga litakupata tu. Hiyo siku utaacha imani kamili na utaenda kwa mganga. Haleluya. Wacha nikupatie watu wenye wana imani kamili. Ni wale wanasemanga, hiyo kanisa haina miujiza. Praise the living God.
Amen.
Hiyo kanisa wanakemea sana. Hiyo kanisa hawataki kufanya venye nataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For example, kuna mama alikuja hapa, ako na bwana. Praise the living God.
Amen.
Ako na bwana, lakini ako na bwana mwingine nje. Ako na bwana wa ndoa, lakini ako na bwana mwingine nje. Alafu sasa anataka mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ati nimuombee wakaishi na ule bwana. Inawezekana kweli?
Mm-mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niambie ni misingi gani tutaweka that day. Nilimwambia hiyo kwangu haiwezekani. Siwezi kuwa uko na ndoa nyumbani, uko na mume mwenye anafanya kila kitu kwa nyumba yako, alafu nikuombee ukaishi na ule mume wa nje. Alipoona haiwezekani, Jumapili mbili akahama. Praise the living God.
Amen.
Ni nini kinasababisha yule kuwa hivyo? Misingi. Aendi kanisani kwa sababu anataka Mungu. Misingi yake ni ya kutafuta mwenye ataolewa na bwana mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata akiacha hii ndoa aende akaolewa mahali pengine, haiwezi ikasimama, bado atakuwa na ile misingi ya kuona mume mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So atakuwa akiona huyu ni mzuri, anaenda kwake, anakaa na yeye, akikaa hapo miezi kadhaa, ameona mwingine mrefu sasa. Ameona acha nifuate ule mrefu. Akikaa kwa ule mrefu, akakae kwake mrefu juu ako na ile misingi ya kuona nje, akakae tena aone kafupi sana. Kale ndio kazuri kafupi. Praise the living God. Aende kwako kafupi, akakae na kafupi aseme haya yaka. Aone sasa kingine kembamba kweli kama mti 1 GB. Aseme wacha niende kwa huyo, kwa sababu tu ya misingi. Praise the living God. Today watoto wetu wanaenda na ile mienendo yenye tunaenda nayo, wanatembea na ile mienendo tunatembea nayo kwa sababu ya misingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwenye kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli. Leo sijui kwa nini hiyo microphone inanitesa kweli, lakini kasi ya Bwana itaenda in Jesus mighty name. Kitabu cha Danieli 3, kitabu cha Danieli 5, sorry, Danieli 5 mstari wa 25. Danieli 5 mstari wa 25 anasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Anasema mstari wa 26, na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kukomesha. 27, Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka. Anasema 28, Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. 29 inasema, ndipo Belteshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbio, wakatangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. 30 inasema, usiku huo Belteshaza mfalme wa Kaldayo akauawa. Haleluya.
Amen.
Mfalme Belteshaza alipoachiwa ufalme, misingi ya ufalme wake ilikuwa ni misingi ya kuharibu vitu za madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wako na misingi ya uhalifu, si ni kweli? Hata akishikwa leo apelekwe shimo la tewa, afungwe miaka 2, akitoka tena anafikiria nitaiba kwa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme Belteshaza wakati alipokea ufalme, misingi ya ufalme wake ilikuwa ni misingi ya kuharibu vitu za madhabahu. Na mfalme Belteshaza akakuja akaanza kutumia vikombe vya madhabahu, akaanza kutumia dhahabu za madhabahu, akaanza kutumia viti za makuhani zenye ziko madhabahuni, akawa anatumia zile vikombe za madhabahuni na kutumia kunywa nazo divai zenye zilikuwa zinatumika na makuhani. Na mfalme Belteshaza kwa kile kitendo alichokitenda, Bwana akaja usiku Akamwandikia kwenye ukuta na mkono nusu, mene mene. Wacha nirudie hiyo neno vizuri. Inasema 25. Inasema, na maandiko yakaandikwa ni haya: mene mene tekeli na peresi. Praise the living God.
Amen.
Yakaandikwa kwenye ukuta. Kwa nini iliandikwa? Misingi ya mfalme huyu ilikuwa ni misingi ya kuharibu, ilikuwa ni misingi ya kunyanyasa nyumba ya Mungu, ilikuwa ni misingi ya utaberi, ilikuwa ni misingi ya kuabudu sanamu. Naye Bwana akachoka na misingi yake, akamletea vision, mene mene peresi tekeli. Akakosa tafsiri. Danieli akaitwa, njoo utafsiri ndoto hii. Danieli akamwambia, ufalme wako umepunguzwa, umegawanyika, umepewa Wajemi na umepewa Midiani. Praise the living God. Na baadaye akaambiwa, wakati alielezwa hiyo maneno, yeye tu alifunika Danieli nguo kwa sababu ametafsiri, lakini usiku akafa.
Amen. Yes.
Death. Hallelujah.
Amen.
Misingi. Unajua leo kuna familia iko na misingi ya wizi. Hiyo familia yote watu ni wezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine ni wezi wa bunduki, wengine ni poki, wale wanaingiza watu kwa mifuko wakichomoa, hata wasichana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mama moja alioa mama fulani. Alimuoa kwa sababu ni mrembo. Akaoa bibi mzuri sana, mrembo kweli. Lakini kumbe hiyo urembo yake ni urembo ya wizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye aliona mrembo akaona wacha nioe ule mrembo, akamuuliza, unafanya kazi wapi? Ah, mimi nafanya kazi airport. Oh. Unalipwa pesa ngapi kwa mwezi? Ah, 200,000. Na hiyo ni mshahara. Uje hesabu marupurupu na bonus. Hizo ndio nyingi zaidi hata kuliko mshahara. Hey, unaishi wapi? Ah, ya, naishi Kale. Area ya matajiri. Bas, akamwambia, Hamleni, marry me. Oh. Nioe. Basi akajua basi nimeangukia mwanamke. Lakini kuna kitu moja hakurealize. Misingi ya huyu inakaa vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye kilipendeza ni urembo wa nje. Akachukua, akamwambia mimi sitaki harusi ya kanisa. Nataka harusi ya wakili, ya ground. Hiyo ni ya matajiri peke yake. Akafanyiwa honeymoon, akapelekwa nje. Panda ndege mama, usikie raha ya dunia. Lakini angalia venye mwanamke ameolewa boma nzuri, iko na fedha, anasafirishwa vizuri, anakula venye anataka, anavaa vizuri. Lakini kwa ajili ya misingi yao ilifanya badala ya kuishi kwa ile boma akaishi jela. Kwa sababu nia yake ilimwambia hapa naweza nikavuna vitu vizuri. Kitu alianza kuambia wewe unipendi, ndio manake ukienda huko nje za nje mimi najua umeweka mwanamke huko. Si unajua kawaida ya wanawake, si mko hapo mnajijua. Hey, uko nakaa una mwanamke mwingine kwa nini? Akamwambia sasa unatakaje? Basi nataka akaunti yako nijue na uniachie akaunti yako. Oh, kwa hivyo nikupatie akaunti ndio utajua nakupenda. Chukua. Na venye sisi wanaume ni wajinga. Praise the Lord. Ni Mungu alituita pale mwanzo. Hallelujah. Akampatia, hakujua misingi ya huyu mwanamke kwao ni misingi ya kupora watu. Na hiyo si ndoa ya kwanza. Ameishi kupora. Ameishi kupora wanaume.
Wakisota anawaacha, na kila ndoa akiolewa anaolewa na harusi, maana ile marriage certificate ile inasimama kotini. Unaona venye walivyo wajanja. Mwizi misingi kumbaka na ujanja ya kuibia watu. Alikahakikisha amepora huyu rubani, amempora, lakini hakujua kuna wakati wa dhuruba inakuja. Hakujua penye hii misingi imeishi kuibia watu, hakujua kama kuna siku moja kuna dhuruba yenye itakuja na hiyo misingi yake itamsaidia. Praise the Lord. Alipora huyu naye akamwambia, na mimi utaosea njera. Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu kuna witness. Benki ni witness. Haleluya. Nani huenda utoa pesa zina transfer kwenda kwa kaunti gani? Dakika ya mwisho aliosea njera. Nini kilisababisha? Misingi. Na ule dada lazima walipandiwa hiyo misingi na mtu. Kuna mwanzilishi wa hiyo misingi ya wizi. The same same kama mfalme Belshaza alivyoanza ufalme wake na misingi mibovu ya kupigana na madhabahu ya Mungu. Akaanza ufalme wake na uadui wa kupigana na madhabahu ya Bwana. Akaenda kinyume na sheria ya neno la Bwana. Baadaye misingi yake ilipofika mwisho akafa. Praise the Lord.
Amen.
Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo, Matthew 7, Mathayo 7:24. Mathayo 7:24 inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Anasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Anasema 26, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Alafu anasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anafananisha, anasema ikiwa mtu atasikia maneno yangu na kuyafuata na kuyafanyia kazi, atafananishwa na mtu mwenye amejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Amen.
Means ameweka misingi yake juu ya mwamba.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ni kweli, that is true. Leo hii mahali hakuna hata dalili ya mwamba, si ndio? Unajua kuna ile mchanga, kuna ile mchanga nyeusi, kuna mchanga nyekundu na kuna mchanga ingine changarawe changarawe kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo hii imechanganyika. Kuna ile changarawe kabisa kama ile huwa inamixiwa na simiti. Ukweli ukijenga nyumba pale, alafu kunyesha, yale maji inapokuja ile ya mafuriko huwa inachimba ile mchanga. Ikichimba ile mchanga, nyumba yako inaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwenye amejenga nyumba juu ya mwamba, hata inyeshe mvua ya mafuriko, Yeye anakaa raha mstarehe, kwa sababu hiyo mafuriko haiwezi ikabomoa hiyo nyumba.
Yes. Amen.
Lakini huyu ni mtu mwenye akili, means mtu mwenye ako na hekima. Praise the living God.
Amen.
Hebu jiulize leo, misingi yako ya wokovu umejenga wapi? Wapi umejenga misingi? Haleluya.
Amen.
Ni wapi unajengea watoto wako? Imani yako iko kwa misingi gani? Ama ni ile Mungu asipokutendea unamwambia Mungu tuonane baadaye. Praise the living God.
Amen.
Ni ule Mungu asipokuponya unasema tuonane, tuachane tafadhali wewe. Wacha niende mahali nitapona haraka kwa mganga wa kienyeji. Haleluya.
Amen.
Misingi yako yenye umejenga leo inakaa ya aina gani? Na ukitaka kujua misingi yako haiko sawa, wakati jaribu limekupata. Praise the living God.
Amen.
Hebu inua mkono kama tuko na wewe.
Amen.
Nataka ujue misingi yako leo. Wakati jaribu limekupata, unachukua hatua gani? Nimechoka hata hiyo kanisa siendi. Praise the living God.
Amen.
Nimechoka hata hiyo kanisa. Naona kama nitakaa wiki mbili nyumbani, nione kama Mungu atamaliza hii jaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu mwingine naye ni yule asubuhi mliachana vizuri, alafu jioni mzee amekuja akiwa mwingine. Badala ya amani ni vita. Imani yako iwe inasimamia wapi hapo ya kusema hii ndoa naiacha? Haleluya. Wengine kwa misingi ya wokovu. Ukitaka kujua mtu ana misingi mizuri ya wokovu, fuata huyo mtu nyumbani, wacha kanisani, fuata yeye nyumbani. Na usimwambie wakati unaenda, enda tu ghafla. Utapata ile ngoma yenye inaimba kwa hiyo nyumba. Diamond anasema mapenzi ni yetu, twende nayo. Haleluya. Diamond yameko tena ameongeza muziki. Alafu mama ya watu anaosha vyombo. Venye Diamond anasema ndivyo anarudia. Twende, twende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine ni wale wa reggae, reggae. Rastafari, Rastafari, Rastafari. Mpaka unashindwa. Huyu ni yule kuna misingi ya wokovu kweli. Sayo kameshika hapo ndani ka Rastafari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfuate nyumbani kama hujui. Utapata ile matusi yenye anaekelea mtoto inatoshana hivi. Ng'ombe hii, ngamia hii, takataka, punda. Hiyo ndio misingi sasa. Shetani ulitoka wapi? Yaani mpaka umesahau ukaita mtoto wako shetani. Praise the living God.
Amen.
Hiyo ndio misingi ya Christianity. Wakati kajaribu kanakuja, badala ya kukumbuka ile imani, huo huo mtu anaanguka na anaanguka kabisa. Haleluya.
Amen.
Wengine ni simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nimesema hizi ndoa Mungu asihurumie sana. Haleluya.
Amen.
Wengine ni nini? Simu. Ukitaka kujua misingi ya huyu mtu, Mungu tu abahatike one day upokee hiyo simu yake, alafu ikuwe ina password. Usiende mahali pengine, enda kwa message, enda kwa WhatsApp, enda kwa imo na zile chat chat, utaona ndio utajua misingi ya huyu mtu inakaa vipi.
Amen.
Wengine wako na wazungu wanachatiki nao pale. Mzungu anamuuliza, "Are you married?" No, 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 no. I am not. I am not. Mwingine anambia, na siko na watoto. Yeah, niko na wao. Na ulitoa wapi? Bwanangu alikufa na yuko kwa hiyo nyumba. Is dead. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambie hiyo misingi ni misingi gani? Haleluya. Fungua tu hiyo simu. Ama bwanako tu Mungu amfungue macho one day akuja ishike. Uniambie venye utakuwa. I am not, oh, yo, no, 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 no. I am not married. I have two children, but I am not married. Oh. Ulitoa wapi? Kabwana kalikufanga kitambo kale tukazika. Kako na kanapumua hapo. Sasa hiyo labda ameenda mjengo kutafuta unga ya jioni. Praise the living God. Kapatikane kidogo kadhoruba kaingie tu ghafla hivi. Kadhoruba tu kaingie nguu ghafla hivi. Mungu tu aruhusu yule mwanaume tu akuja apatane hiyo message. Hiyo ndoa imeisha. Kwa sababu atajua, oh, mimi nilishakufa nikazikwa. Sasa nakaa na mtu mwenye ako hai. Si mwenye ako hai aende huko kwa mzungu, mimi nilikufa nibaki nilikuwa nimekufa. Praise the living God. Shika hizi simu ndio utajua maneno. Hallelujah. Mwingine ni jirani hapo. Hello. Bwanangu hayuko leo. Anarudi saa ngapi? Si unajua kawaida huyu anarudi tu masaa 8. Tena wamuitangi bwana, anamuitanga jirani. Jirani yangu hayuko leo. Praise the living God. Hayuko eh. Basi tupatane hapo maskani. Praise the living God. Huyo sasa ni mtu anasema ako na misingi ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ako na bwana wa kununua sukari. Mwingine ako na bwana wa kutengeneza nywele. Mwingine ako na bwana wa transport. Mwingine ako na bwana wa kulipa rent. Hata kufanya nini? Wanawajua kumbe. Praise the living God. Mwingine ni wakucha. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huyu anasema ati misingi yangu ni ya Kristo. Na amewapanga kila mtu kuna time wanakutana. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni wa Thursday, mwingine ni wa Monday, mwingine ni Sunday nikitoka church. Bwana Yesu asifiwe. Wako kwa simu. Alafu jiulize, hiyo misingi yenye uko nayo ni nani mwanzilishi wa hiyo misingi? Haleluya.
Amen.
Nani ameanzisha hiyo misingi? Wengine tuko na misingi mibovu. Unajua sasa nikitaka kukujua sitasumbuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Si uko na mtoto?
Amen.
Nitakaa na huyo mtoto chini. Hello. Mnaendelea? Salama pastor. Ninunue switi. Mama yuko wapi? Nimemwacha huko. Wapi huko? Kwa mama fulani. Wanafanya nini? Wanaongea maneno ya watu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaongea maneno ya watu pale.
Amen.
Oh. Alafu tupatane. Bwana Yesu asifiwe pastor. Mimi nitasema imani juu na sifu Yesu, lakini nitakuwa nikijua huyu misingi yake ni ya kuongea watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine alikuja hapa akatuambia Sunday school, sitasema ni nani. Anasema mamangu anasengenyana hapa hapa. Hey, sisemi ni nani. Mamangu anasengenyana.
Hebu niambie hiyo misingi yenye umepangia huyo mtoto, na ni mtoto wa kisichana, atakapofika umri wako atakuwa mara mbili yako, atasengenya watu kuliko wewe, na atakuwa anapigwa na wamama kila siku kiona kama mama yake. Na usimlaumu, wewe ndio ulipanda hiyo misingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine tumeokoka, wewe ni mama mkubwa sababu uko na msichana wako. Hata unaweza vua nguo mbele ya msichana wako, ati ni mtoto wa kike atajua nini? Haleluya. Wewe unaweza vua nguo kwa sababu ati ni mtoto wa kisichana, unasema si ni mtoto wa kisichana atajua nini? Na unavua nguo mbele yake. Wewe unadhani misingi gani unapanda kwa huyo mtoto? Haleluya.
Amen.
Wengine mnakisiana mbele ya watoto. Hata I love you so my baby. Akiona hivyo ataenda kujaribu wakale ka kijana kako pale nje. Wacha nijaribu, niliona baba na mama wakifanya hivi. Hapo tujaribu. Praise the living God. Wewe ndio ulisababisha. Alafu kuna venye atasikia. Kuna venye atafiri wakati huo. Sasa itakuwa ni mtindo. Kitambo mgundue ako sugu, hata upige hawezi sikia. Na wewe ndio ulipanda hiyo misingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio umepanda hiyo misingi. Wakati yenye utabaki mwambie mtoto, hebu enda kwa hiyo pochi ya babako, enda utoe pesa, atajua hapa ndio pesa zinakaanga. Hiyo misingi yenye umemwekea from that day, siku ile pesa itaanza kupotea kwa hiyo nyumba, utaanza kulaumu mtoto wako na si mtoto wako ana shida. Ni wewe. Wewe ndio ulimuonyesha pochi mahali inakaanga. Ataanza kwenda kwa pochi ya babake, anafungua anachomoa. Haleluya.
Amen.
Utakapokaa na watoto uambie huyu baba ni mjinga, na yeye anaacha tu bila chakula, mjinga kabisa. Kinyi umesema mbele yao watajua huyu baba yetu ni mjinga na ni mjinga. Hata akiongea na watu kule, hey, baba yetu ni mjinga, mama yetu alisema baba yetu ni mjinga, alisema hivyo. Nani alipanda hiyo? Ni wewe. Haya sasa kaa kwa mkeka. Hey, mama fulani, hey, bwanangu, hey, watoto wako hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ha, huyu mwanaume hata sielewi. Ni mjinga mjinga. Mimi hata sijui niliolewa na mwanaume aina gani, sijui alitoka wapi, sijui hata kwa nini nilipatana na yeye kimwanaume. Mimi hata nakichukia leo hii. Anasikia huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ile huyu mtoto ataolewa, atakaa akijua ya kwamba mwanaume ni mjinga. Haya, shika mtoto wako sasa ndo kumshauri. Hey, mtoto wangu, hapa duniani hakuna wanaume. Hakuna wanaume hata ukiona wamevaa trosa, wote ni wabaya. Atakaa akijua hakuna mwanaume mzuri, hata ingie kwa ndoa yake, hakuna venye atajua mume wake ni mzuri, hata kuwe mzuri kiasi gani. Praise the living God.
Amen.
Nimewaingilia. Hallelujah.
Amen.
Lazima hii misingi iondolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tukue na misingi inayostahili, misingi ya kusifu Bwana, misingi ya kutakasa jina la Kristo.
Amen.
Wow. Nani mamako alikupeleka kwa mganga? Usiogope ati kwa sababu watu watakuona. Kama mamako alikushika mkono akupeleka kwa mganga, mama yako msasa. Inua mkono kabisa nikuone. Sio hivi hivi. Na wewe mbona uinui mkono unafanya hivi? Praise the living God.
Amen.
For example, kama Lydia venye amesema, Akiwa kupatana na Kristo hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii maisha ingekuwa wanajua boma ya waganga peke yake. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Mama alimshika mkono akamuonyesha mahali pa kwenda kutibiwa, mahali pa kwenda kutatuliwa shida zako ni nyumba ya mganga. Hivyo ndivyo alikuwa anajua that time. Before kuja kujua uzuri wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu moja kwanza nimekuja kurealize kwa watu, nimeshajua hii ni misingi mbaya. Kwetu kule mama akipata mimba, kwetu kule Embu, bibi yangu apate mimba. Sawa? Hiyo siku ya kujifungua hawezi akatoka kwetu nyumbani ataenda kaa na mamake mpaka ajifungue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Alishaolewa na akatolewa kwa ile boma. Sawa?
Yes.
Akaletwa kwa hii boma. So kuanzia hapo akakuwa mtoto wa hiyo boma. Sasa inafikiaje wakati sasa anafika kujifungua ati ni lazima arudi kwenye alitoka? Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambieni kwa nini muwe mnarudi?
Amen.
Niambieni. Kwa nini huwa lazima mwende mkajifungulie mahali mliozaliwa kwa mama yenu mzazi? Hebu nijibu hiyo swali. Nataka unijibu kila mtu akisikia. Kwa nini huwa mnaenda? Nataka kuambia kitu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu mahali kwenye umeolewa na niko mjamzito nataka kwenda kujifungua. Kama mama Nguvya, tuseme kwa mfano mimi niko huku, alafu mama Nguvya yuko bara. So kama yuko mbali, hawezi kunisaidia ile wakati natakana pengine nipashiwe maji ya moto. Ndio maana inafaa niende nyumbani kwa mama. Wakati nimejifungua ndo yeye atanisaidia kunipashia maji ya moto na kunimwagia.
Mama yetu anja nijibu venye nilikuwa nataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, huyu amesema mama mkwe wake ako mbali, si ndio? Na ule mwenye ako naye hapa na anamwacha hapo hapo, ni lazima arudi kwa mamake mzazi. Kwa nini huenda? Kuna venye wanasema, si ndio?
Mm.
Wanasema ni desturi ya kwetu. Sima hiyo mic. Wanasema ni nini? Ni desturi ya kwetu. Hii desturi ndio nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii desturi ndio nini? Ni kumaanisha ni misingi ya kwenu. Ati mwingine alisema ati kujifungulia mahali umeolewa, huyo mtoto anaweza kufa. Ati mpaka aende mama ampokee, mama mzazi ampokee. Kwani uko naye si mama? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena wakati ulikuwa kule mbona hukupata mimba? Wakati umekuja ndio umepata mimba. Kwa hivyo mimba ni ya huku. Imekuwaje unaiunganisha na desturi ya kule? Bwana Yesu asifiwe. So kuna misingi yenye tuko nayo mpaka leo.
Amen.
Adhabari hiyo inaeleweka ya kusema huyu mama yuko mbali, mwingine yuko mbali tu, itabidi niende mahali karibu. Hapo kidogo inaeleweka. Ni msaada unatafuta. Na je, huyo mwenye ako naye pale? Ni ile kitu kinaitwa misingi. Na hii misingi kwa sababu gani? Utakapokwenda pale unapojifungulia mbele ya mama yako akusaidie, kuna maneno atanena kwa ule mtoto. Si ndio?
Mm.
Atanena maneno magani? Haujui? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine aliniambia lazima mtoto akijifungua mtoto, hata kama ataenda ng'ambo ajifungulie kule, mtu wa kwanza kuja kuona ule mtoto wakati atarudi Kenya ni mama yake mzazi. Hata wakishuka airport hivi na bwanake, bwanake amwambie twende kwetu. Kwanza tunaenda kwetu sisi.
Ili afanye nini? Aende akanyoe mtoto nini? Nywele. Misingi gani hiyo? Praise the living God.
Amen.
So kuna misingi yenye tumewekewa sisi yenye hakuna mtu aliwahi ivunja, ili maisha yetu yabadilike, imani yetu ikuwe thabiti, tusimame kwa misingi ile imara, kama vile Yesu anasema, sikilizeni maneno yangu nanyi mtajenga, mtafananishwa na mtu mwenye amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Ni kumaanisha utakapoweka misingi yako kwa Bwana utahesabika kuwa mtu mwenye amejenga nyumba yake mahali panastahili.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Hebu jiulize ndani yako, misingi gani niliwekewa na mama yangu? Misingi gani ninaweka leo? Misingi gani nimewekea watu wetu? Misingi gani tuliwekewa na wazazi wetu? Mpaka leo misingi na mateso. Kuna wengine aliniambia kwa mamake alimwambia mwanaume asiwahi kuambia kitu. Mwanaume asiwahi kufanya nini? Kuambia kitu. Sauti yako ilikuwa kali kuliko ya ule mwanaume. Ni wapi kumeandikwa mwanamke akuwe kichwa kwa nyumba? Niambie, labda uliambiwa hivyo. Praise the living God. Ni wapi kumeandikwa kanisani pastor akuwe kichwa? Hamjui hapo. Haleluya. Hamjui kuna kichwa ya kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kichwa ya nini? Ya kanisa. Kichwa ya kanisa si pastor. Ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, misingi gani uliwekewa na mama yako? Misingi gani uliwekewa na watu wenu? Misingi gani wewe mwenyewe umeweka wewe mwenyewe? Na hii misingi unaona hakika hapa nikiendelea kukaa kwa hii misingi siwezi nikafaulu. Hata biashara ukienda kuweka leo, usipo kwanza leta hiyo pesa kwa Mungu ikaombewa ndio ukaweke biashara, huwa isimami. Lazima ukuje useme mimi nataka niweke biashara yangu kwa misingi ya Bwana, niombee hii fedha nikaweke biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itafaulu kwa Bwana. Wangapi leo wanaingia kwenye nyumba mpya? Umejenga nyumba yako, ulishajenga, lakini kabla hujajenga haukabidhia hiyo nyumba mbele za Bwana, ukaweka misingi mizuri. Maana kuna nyumba, kuna ardhi unaweza nunua kama hii, kumbe ilikuwa na misingi mbaya. Alafu umejenga nyumba yako, unastahili uitane iko kwa misingi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. It's better kuweka misingi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyejenga msingi wake kwa Mungu huwa ayumbi. Hata majaribu ya kuja yanatoshana kama mlima, utavumilia tu ipite. Lakini kama msingi wako ni badia, hauwezi kuvumilia majaribu. Praise the living God. Evening service ya leo, maana tuna evening service ya leo jioni mpaka tumalize maombi ya 21 days. Hapo ndio nataka tuwe na maombi ya kuvunja misingi isiyostahili. Praise the living God.
Amen.
Kuna misingi yenye unaona nyumbani kwenu na unaona hii misingi si mzuri. Na afadhali wewe kidogo umeona kama mwangaza. Lakini kuna misingi unaona kwa familia yako. Kuna misingi ya magonjwa, misingi ya ufukara, misingi ya ulevi, misingi ya kukataliwa, misingi ya kukosa amani. Hiyo tunaivunja evening service. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi nataka kunena tu baraka kwako zile Bwana alitamka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini evening service Wenye walikuweko Jumapili iliyopita waliona tu. Haleluya. Waliona venye tulipigana vita vilivyo. Na leo nakushauri tu, ningekuwa wewe, hata mimi ningepatikana evening service. Haleluya. Hii evening service ni kuvunja hiyo misingi yenye tumeweka sisi wenyewe, yenye tuliekewa na wazazi na yenye tuliekewa na kina mababu. Haleluya. Njoo tuvunje hiyo misingi in the mighty name of Jesus. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana, nisaidie sasa, hapa nimefika. Simama tu kwa miguu yako miwili. Simama tu kwa miguu yako miwili. Nataka ninene baraka hizi kwako in the mighty name of Jesus. Nataka ufungue kinywa chako kwa dakika 5, mwambie Bwana, mimi nataka niwe na msingi thabiti. Fungua tu kinywa chako, mwambie Mungu, mimi nilipandwa kwa misingi isiyostahili, niliwekwa kwa misingi mibaya. Hata mimi mwenyewe kuna misingi yenye nimekuwa nikipanda haistahili. Mwambie tu Mungu wa kinywa chako in the mighty name of Jesus. Mwambie Kristo, kuna misingi niliyeko na wazazi wangu, kuna misingi nilipandiwa na baba, kuna misingi nilipandiwa na ndugu zangu, kuna watu tu marafiki waliniweka kwa misingi yao, na mimi mwenyewe nimekuwa nikiwa kwa misingi mibaya. Mighty God, nisaidie kuanzia sasa niwe na misingi ya kweli, niwe na misingi mitakatifu, niwe na misingi ya amani, niwe na misingi ya neno la Bwana, niwe na misingi ya uombezi, niwe na misingi ya haki. Mwambie tu Bwana, fungua tu kinywa chako tu kwa dakika 5. In the mighty name of Jesus, pray, pray. Mwambie tu Bwana, nipe misingi mizuri, nipe misingi mizuri katika jina la Yesu. Ile misingi ya kale sitaki tena. Oh, mwambie tu Bwana, mwambie tu Yesu, Yesu, kuna misingi isiyostahili ndani ya maisha yangu. Kuna misingi tuliyowekewa na mababu na kina nyanya, na hii misingi imeleta shida hata kwa ndoa yangu, imeleta shida hata kwa watoto wetu. Hii misingi imekuwa mizito sana. Mighty God, mighty Father, my Redeemer, Jesus, my Lord, mfalme wa wafalme. Oh, wacha hii misingi ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Kuna misingi ya kuvunja ndoa kila wakati. Oh, inaleta mambo yasiyostahili kwa ndoa yangu kwa sababu ya misingi, misingi mibovu. Bwana Yesu, in the mighty name of Jesus. Kuna misingi na tucontrol, misingi ya ufalme wa giza, misingi ya uchawi, misingi ya ufukara, misingi ya kukataliwa, misingi ya kupigana, misingi ya magonjwa yana tiba, misingi ya kutokuolewa na kuoa. Kuna misingi iliwekwa Bwana, naona tuondoe kwa hii misingi in the name of Jesus. Oh, kwa jina la Yesu. Inua tu mikono yako miwili kwa Bwana. Lift your hand before the Lord. Nataka nikunene neno la baraka kwa Bwana in the mighty name of Jesus. Inua tu mikono juu. Baba, katika jina la Yesu, I declare in the name of Jesus, kwa baraka hizi za 2024, baraka za maendeleo, baraka kwa ndoa zetu, baraka kwa watoto wetu, in the Zote za 2024 zikashuke juu ya watu wako, ukabariki ndoa zao, ukabariki maisha yao, ukabariki watoto wao, ukabariki kile wanachokifanya, ukabariki biashara zao. In the name of Jesus. Ninakuomba mfalme wa Israeli, ukafungue hiyo milango uliyosema hakika utafungua na kuachilia baraka juu ya maisha yao, halafu ukaita blessing Sunday in the name of Jesus. Natangaza hizo baraka zikae juu yao. Natangazia mpaka wenye wako Amerika, wale huwa wanashiriki pamoja nasi, hata wale wako Saudi Arabia, hata wale wako Busia, hata wale wako Nairobi, hata wale wako Vikwatani, hata wale wako Ribe. In the name of Jesus, I need that blessing. Natangaza hiyo baraka, naitangaza in the name of Jesus. Blessing Sunday katika jina la Yesu. Wale wako Nyali wanashiriki pamoja nasi, wale wako Mtwapa, in the name of Jesus, I speak blessing, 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 baraka za Bwana in the name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Your life will not be the same again. In the name of Jesus. Hizi baraka zikufuate nyumbani, mahali pote unapokwenda, utembee nazo kwa jina la Yesu. Uinuliwe utoke mavumbini, uketi juu. Bwana kuandalie meza ya kifalme mbele yako in the name of Jesus. Maadui zako wakutumikie, wanayekudharau wakuheshimu, wakusalimie kwa heshima. From today, Januari, kwenye Sunday hii ya Januari ya 2024, waliyekutukana, waliyekudharau, waliyekutupia maneno yasiyostahili, from today wakuje wakuheshimu, wakupatie heshima inayostahili, waandaliwe meza ya kifalme in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. God bless you. Mungu akubariki na kutendee mema in Jesus mighty name. Amini kwamba hizo baraka zinaambatana na wewe from now. Hallelujah. Endeni mpokee matunda ya Bwana kwa maisha yenu in Jesus mighty name. Nataka tumtolee Mungu sadaka yetu.